Mathias Wandiba ni kocha msaidizi wa timu ya Mbeya City. Kikubwa ni kwamba tuna mechi kesho, mchezo wetu ni muhimu, tunacheza na Dodoma Jiji. Ni mechi muhimu kwetu kwa sababu tuko kwenye uwanja wetu wa nyumbani na tuko vizuri kwa ajili ya mchezo na tumejiandaa vizuri. Tunajua tunacheza na timu ya aina gani, tunacheza na Dodoma Jiji, timu ambayo kimsingi pia imeanza vizuri msimu huu. Kwa hiyo kikubwa ninaamini kwamba mechi itakuwa ni ngumu, lakini sisi kama benchi la ufundi pamoja na wachezaji kwa ujumla tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri katika mechi yetu ya kesho katika uwanja wetu wa nyumbani. Nafikiri hamna ambacho kitaathiri kwa sababu tumesajili wachezaji 26 na wote ni wachezaji muhimu. Kikubwa ni kwamba tutawakosa wachezaji ambao tuliwakosa katika mechi iliyopita. Tutamkosa Devi Mwasa ambaye aliumia mechi iliyopita, pia tulimkosa, pia tutamkosa, tutaendelea kumkosa Albert Lukindo, tutamkosa Siraji Juma, lakini pia tutamkosa nafikiri na Pato Ngonyani ambao muda wote haja nani, lakini mchezaji Frenki Kobela ambaye alikuwa na kadi tatu za njano kamaliza, ataungana kwenye kikosi. Kwa hiyo ndio wachezaji ambao tutawakosa, lakini wachezaji wengine wote wako katika hali nzuri na wako tayari kwa ajili ya mechi ya kesho.
Unajua mchezo wa kesho utakuwa ni mgumu kwa sababu Dodoma ni moja kati ya timu zilizo bora, zina wachezaji wazuri, wamesajili wazuri na wamesajili vizuri, na pamoja vile vile na mwenendo wao katika ligi sio mbaya, ni mzuri. Kwa hiyo tunajua tunaenda kukutana na mechi ngumu kabisa, umeona eh? Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumejipanga poa kabisa kuelekea mchezo wetu huo wa kesho dhidi ya Dodoma, na tumejidhatiti vizuri kuweza kupata pointi tatu. Tunajua haitakuwa kazi rahisi, lazima tuweze kutumika mara mbili zaidi itakavyotumika wao. Hivyo tunaamini kabisa tunakwenda kupata pointi tatu katika mchezo wa kesho. Ni mchezo muhimu sana katika timu yetu, na tunaamini maandalizi ambayo mwalimu ameyafanya mpaka kufikia leo, ni sisi tu tumebaki wachezaji sasa kwenda kufanya ule mchezo mgumu kuwa rahisi hapo kesho. Kwa hiyo tunaamini kabisa tunakwenda kutimiza kile ambacho mwalimu ametuelekeza, na tunaomba mashabiki wetu wazidi kuja kwa wingi kusupport ili kuweza kurahisisha mchezo wa kesho.